Nadhani huu ni muda wetu mwafaka kuweza kuongea kwamba harusi unataka iweje. Ndio maana nimemwita kakaako hapa ili muweze kuniambia. Mimi niko tayari kwa harusi yoyote ile mtakayoichagua, lakini kwangu mimi nitakopo mimi na marafiki zangu tu wachache. Sasa utaniambia wewe unataka watu wangapi na unataka harusi ya namna gani?
Kwa kweli Tony, mimi sina mapendekezo mengi sana kwa sababu sina watu wengi. Watu ambao naona kwamba tuwaalike, labda ni wale watu wa pale ofisini ambao tumezoeana, lakini kuhusiana na rafiki, mimi sina rafiki. Kwa hiyo ni watu tu hawa wa karibu basi. Kwa hiyo harusi yetu mimi nataka iwe ni harusi ndogo tu, isiyokuwa na watu wengi na isiyokuwa na mambo mengi. Wala sitaki yani kuhangaika kuanza kufikiria vitu vingi. Ni simple tu.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unatamani watu wa ofisini waweze kuwepo katika harusi yako, basi hauna marafiki wowote wala ndugu jamaa yeyote ambaye unatamani aweze kuhudhuria harusi yako?
Hakuna, labda kaka yangu hapo anaweza kusema. Kuna mtu yeyote ambaye unatamani aweze kuja kuona harusi yetu?
Kama nilivyomweleza bwana shemeji hapo, Mr. Tony, ni kwamba sisi hatuna ndugu ambao tunaweza tukasema kwamba hawa ni wazazi ama ni ndugu ambao tunaweza tukasimama nao. Kwa hiyo kwangu mimi labda naweza kumwalika Malia ambaye amekuwa kama kaka kwangu pia, pamoja na mke wake, lakini pia wafanyakazi ni kitu kizuri kwa sababu wale ni watu ambao tunaishi nao, ni jamii yetu. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu kama Amanda alivyosema, na harusi mwisho wa siku ni ya kwenu.
Sawa basi, nitaweka harusi ya watu kama tuseme kama 20 kwa sababu hatuko wengi sana, ama 25. Nitaandaa chakula na vinywaji vya watu ambao ni 25. Kwa hiyo kama iwapo ikitokea kuna mtu ambaye mwingine unatamani aweze kuhudhuria, usisite kuniambia, kwa sababu ni mapema tukaweza kujua idadi na namna gani ya kuweza kuwalisha hawa watu wakapata kuridhika na kunywa na kusherekea vizuri. Ni harusi yetu ndio, lakini ni vyema watu wakala vizuri na kunywa vizuri.
Kwa kweli mimi sitokuwa na zaidi ya hao. Kwa hiyo wewe unaweza kupanga tu kila kitu.
Dada, mbona huyu shemeji kama hajafurahia sisi kuwepo hapa? Msije mkakaa hapa mkawa mnagombana gombana. Dada, mimi nimechoka na magombano yenu. Yaani pale dukani tu tayari alikuwa ameshanichosha. Jamani, watu wengine tunahitaji amani, mbona kama tumekuja Gaza? Kinachokuponza wewe mdogo wangu ni mdomo. Yaani namna ambavyo ulivyokuwa na mdomo kama chuchunge. Wewe hasira zake zinakuhusu nini? Akasirike vile anavyokasirika, lakini tumboni kwangu nimebeba mtoto wake na yeye ndo baba mtoto. Hatuwezi kuwa tumepanga tunalipa kodi sisi peke yetu, alafu baba mtoto yuko huku katika jumba lote ili anatanua. Hapa ni nyumbani kwangu kama palivyokuwa kwake, mpaka pale nitakapojifungua na tuweze kulea mtoto pamoja. Unafikiri mimi nakubaliana na habari za usingomadha? Hapana, tutalea wote. Nisamee dada kama nitakuwa nakosea, lakini kiukweli mimi inanitisha. Mimi sijazoea kukaa mahali ambapo watu wanarushiana maneno namna hii. Ni kweli umebeba mtoto wake, lakini ni vyema yeye mwenyewe akawa anafurahia. Dada, mimi naongea kitu ambacho unachokielewa kabisa. Unaona vita ambazo zilikuwa zinaendeleaga kati ya wazazi wetu, mimi sikuwahi kupendezwa nazo kabisa. Ina maana na wewe unataka tuendelee kuishi maisha yale yale ambayo tulikuwa tunaishi huko zamani, mpaka akaja akamuoa huyu mama wa kambo eh? Dada, hebu tuepushe haya. Amaya, nitakurudisha kwa ule bibi, nitakurudisha kule ukaoshe vyombo, manake naona unataka kunipanda kichwani. Mimi nimekuleta hapa, kazi yako wewe ni kunifuata. Si umesema unataka nikubadilishie maisha? Unafikiri maisha yanabadilika tu hivyo? Usiku unalala, unaamka, maisha unakuta yamebadilika. Ni lazima jasho liweze kukutoka. Kwa hiyo mdogo wangu, hicho kisabengo ambacho uko nacho, hebu kiweke chini. Mambo ambayo mimi nitakuwa naongea na huyu mwanaume, wewe hayakuhusu. Fanya kama hukuyasikia, fanya ya kwako, fuata ya kwako, na mambo yako yataenda vizuri. Peter, vipi? Umewasiliana na mamangu? Anaendeleaje?
Kiukweli mama yako ndiye aliyenituma hapa, ana wasiwasi sana juu yako na amesema wewe uondoe hofu. Anaendelea vizuri kabisa, lakini hofu yake kubwa ni kwako. Umekula, umelalaje, umeamkaje? Maria, inabidi uweze kuwa strong kwa ajili ya wazazi wako. Nimegundua kwamba mamako anakupenda sana na ndiyo maana yani haachi kukuongelea. Kwangu mimi ndo mambo yameharibika kabisa, yaani ni bora hata we ulioko huku ukutani na maseke maseke kama yangu.
Unamaanisha nini Peter ukisema hivyo?
Kwani bado unagombana? Bado unamtaka Amanda?
Si afadhali ya huyo Amanda? Amanda yuko na bwana Tony kwa sasa, na hivi tunavyozungumza watu wako kwenye plani za ndoa, na waliniambia mbele ya uso wangu. Kiukweli niliumia sana kuweza kumpoteza Amanda. Ni mwanamke pekee ambaye angeweza kunivumilia katika shida zozote, lakini nimeingia katika majanga makubwa. Unavyoniona hapa, yule mwanamke kisirani Zakala ameweza kurudi nyumbani kwangu. Nimeondoka, nimewaacha huko nyumbani kwangu. Amesema amebeba ujauzito wangu.
Amanda amekuwa na bahati, yaani amepata yale maisha ambayo nilikuwa natamani mimi. Angalia mimi niko wapi? Niko huku gerezani. Haki ya Mungu, usimdharau mtu usiyemjua. Usimdharau mtu ambaye hujui kesho yake itakuwaje, na usimkatie mtu tamaa. Maisha yamebadilika kwao. Pita, pole. Sasa unafanyaje? Umehakikisha kweli ana ujauzito wako? Kwa sababu yule mwanamke ni mjanja mjanja, usije ukakuta amebeba mimba huku anakuja kukubambikizia. Una uhakika ni ya kwako?
Nalielewa hilo Maria, na nitoe wapi uhakika? Mpaka pale mtoto atakapozaliwa ndipo nitakapojua kama ni wa kwangu ama la. Lakini kwa sasa siwezi kusema chochote. Na vipi wewe, umeshajipanga namna kuweza kuongea na Raki? Kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye anaweza akafanya haya mambo yakawa marahisi kwako, hata kama mambo yamekuwa magumu, umeshahukumiwa, lakini anaweza yakapunguzika.
Nawezaje kweli nikiwa huku Pita? Nawezaje kufanya hivyo? Labda nyinyi ndugu zangu ambao mko huko nje mkajaribu kuenda kumconvince aweze kuja na tuweze kuongea. Kiukweli natamani haya mambo yaweze kuisha. Nimechoka, nalima, nafanya kazi ngumu, kazi ambazo hata sikuzoea kuweza kuzifanya. Yaani wakati mwingine hadi nakata tamaa. Naona nikija kutoka huku kiukweli nitakuwa nimekufa, sijui nitatoka, yaani hata sielewi. Baba Maria, mume wangu, nimeamua kukaa na wewe chini niweze kukuambia yale yanayoendelea huko mjini sio mambo mazuri kwa ajili ya binti yako. Miaka 10. Najua Baba Maria umesema kwamba tusiweze kuongelea hili, lakini Maria bado ni binti yetu wa pekee. Tunawezaje kumwacha kule? Baba Maria, unajuana na watu wengi, hata kama ndio watakuwa wanaelewa situation ambayo uko nayo, lakini wapo ambao wanaweza kukusikiliza. Tafadhali tumuokoe binti yetu.
Cindy, labda nikuulize, mimi nitatoa wapi pesa kuweza kumtoa yule binti kule polisi? Nitatoa wapi pesa kuweza kumtoa mtu ambaye amehukumiwa? Nilidhani wewe ni mwerevu na umeenda kwa ajili ya kwenda kumpambania Maria. Labda ungeweza kuongea na Raki. Hiyo ndo njia pekee ambayo ungeweza kumsaidia. Na huyu binti wetu anatakiwa ashushe mabega, aache kupandisha mabega. Yeye hana yale maisha ambayo alizoea kuyaishi. Maisha yake yamebadilika kwa asilimia kubwa.
Gordon, kiukweli mimi nikaenda kumwona Raki, lakini majibu aliyonipa ni kama bado ana hasira na mimi. Nilishindwa mume wangu, na ndio maana niliamua kurudi kuja kuongea na wewe, kwa sababu kidogo angalau wewe ulikuwa una uhusiano mzuri na Raki, unaweza kuongea naye. Mimi nimeshindwa mume wangu, alinifukuza kama takataka. Na kuomba mume wangu, niko chini ya miguu yako, sitawahi tena kuweza kurejea makosa.
Siwezi kukuahidi chochote kwa sababu kwa sasa sina pesa, na huko mjini hata nikienda sitaki kushukia kwa mtu, sitaki kuendelea kudharaulika. Tayari aibu niliyokuwa nayo ni kubwa sana, lakini nitajitahidi kuweza kutafuta chochote niweze kwenda huko mjini nikaonane na Raki kama mimi anaweza kunisikiliza. Lakini Maria amejiingiza katika matatizo mwenyewe, ametuingiza katika aibu ambayo sikutarajia hata kidogo.
Mimi nina vipesa kidogo mume wangu nilivyobakiwa navyo, unaweza kuvitumia. Lakini pia naweza kumpigia Peter akakupokea akakuweka kwake. Yule kijana ni mtu mzuri, sio mbaya kama tulivyofikiri.
Hapana. Kukaa kwa Peter? Hapana.
Hata ningekuwa mimi Ana, ni lazima ningekufukuza, kwa sababu huwezi kuja kuniambia ujinga. Unajua kabisa niko nyumbani kwa sababu ya matatizo ya huyo jamaa ambaye amenisababishia, alafu unakuja kuniletea story eti kwamba huyo jamaa anaoa. Unafikiri hata ningekuwa mimi, yaani ningekufurusha, nikuokotee mawe, nikupige mpaka uchanganyikiwe, kwa sababu wewe una kierere Imelda. Ungeweza kunyamaza, kwani ungepungukiwa na kitu gani? Lakini Rehema, Yeye aliniambia mwenyewe kila kinachotokea ofisini niweze kumpatia taarifa, na kama nifanyavyo ndivyo ninavyoendelea kufanya. Mimi sio makosa yangu eti Tony kutomuoa Ana. Tony ameamua mwenyewe kwa maamuzi yake, hataki kumuoa Ana. Sijui walikosania wapi. Kwa hiyo mimi sio jukumu langu kuweza kumlinda Ana kutoka kwa Tony. Tony hana bunduki wala hana visu wala hajaja na mabomu. Tony ni binadamu, tena mtu mzuri, mkaka ambaye ni mtulivu, mpole. Kila mwanamke alitamani kuwa na Tony, lakini Ana tamaa zilimzidi zaidi. Ana ni kama wewe unavyotamani kuwa karibu na Raki, unatumia kila njia kuweza kuwa karibu na Raki, wakati Raki mwenyewe haonyeshi dalili zozote za kukupenda. Yaani na wewe unamcheka Ana, lakini angalia usije ukalia kilio kama cha Ana, kwa sababu unaonekana kabisa ni mtu ambaye umechanganyikiwa juu ya kijana wa watu ambaye yeye haelewi kama kuna mtu ambaye amechanganyikiwa zaidi yake. Wewe unaona magonjwa wenzako tu, ya kwako huyaoni, ufikiri namna ya kuweza kuyatatua. Yaani Rehema bwana, mpaka uniingize katika kila stori ya Ana. Sikiliza nikwambie, mimi nina mpango. Niko karibu na huyo dada yake Amanda kwa sababu najua yule atakuwa wifi yangu, na wifi asiyekuwa na kisabengo kierere, na najua kabisa huyo Raki hatachomoa katika mikono yangu. Nitakapomshika, yaani sitomwachia. Hey, kweli ndege wafananao huruka pamoja. Nyinyi mna ugonjwa unaofanana.
Mdogo wangu, mimi nadhani kukaa hapa sasa kunaelekea kufika mwisho, na nimeona tu nije nikae niongee na wewe ili usinione siku mbili tatu siko hapa, wakati wewe ni kama mdogo wangu kabisa. Ukashangaa. Nilizungumza na Bwana Tony kuhusiana na masuala ya nyumba. Bwana Tony amenipatia nyumba ambayo nitakuwa nakaa huko. Kwa hiyo muda na wakati wowote ukiwa na nafasi, unaweza tu kuja kunitembelea, usiwe na shaka.
Ni kitu kizuri kakangu umefanya, kwa sababu kwa kweli hata mimi mwenyewe huko tunakoenda sidhani kama nitaendelea kukaa hapa. Nitaendelea kujipambania maisha yangu ili niweze kuikomboa familia yangu, na mimi ndiye mtu pekee ambaye naweza kuikomboa familia yangu, kwa sababu wengine bado ni wadogo. Hivyo kakaangu, hata mimi hapa nasubiria tu Bwana Tony aweze kunipa huo mtaji. Alisema ataunipa baada ya harusi, lakini sijamwambia hata Amanda kwamba nitataka kuondoka.
Ah, mdogo wangu, kwa jinsi Amanda anavyokupenda sidhani kama unaweza kuondoka hapa. Sidhani kama anaweza kukuachia, hata Bwana Tony mwenyewe. Umesimama na Amanda sana, yaani umekuwa kama ndugu kwetu. Umesimama na sisi kuliko hata ndugu zetu wengine wanavyoweza kusimama na sisi. Kiukweli, katika hiyo pesa ambayo atatoa Bwana Tony, hata mshahara wangu nusu yake utaitumia na kwenda kufanya chochote unachokitaka, na iwapo utakwama muda na wakati wowote, milango iko wazi, njoo kwangu, mimi niko tayari kukusaidia. Umetusaidia sana.
Nashukuru sana kaka yangu, Mwenyezi Mungu akubariki pale ulipotoa ukapate kuongezewa. Nilifanya tu kama ubinadamu. Nilimpenda Madamu Amanda, alikuwa ni madamu mwenye upendo. Alinipenda pindi nilipokuwa nafanya kazi kwake, na hata siku moja hakuwahi kunigombeza wala kuninyanyasa. Kiukweli nilipenda sana kukaa naye na niliumia sana alipopitia changamoto. Nilimuona kama dadangu mkubwa. Kwa hiyo mimi nilifanya tu ndani ya moyo wangu, lakini nashukuru kwa utu wenu.
Lakini pia kama familia yako haina sehemu ya kukaa, mimi ile nyumba ni kubwa, wanaweza kuja wakakaa pale.
Hapana kaka, sidhani kama hiyo itakuwa sawa. Sisi tuna nyumba, sema tu ni hela ya kula, chakula hapa na pale ndo kinaweza kikawa kinasumbua, lakini nikishamfungulia mamangu biashara hata kidogo tu, na mimi nikaendelea na vitu vyangu vingine, basi kutakuwa hakuna shida. Nashukuru kakaangu. Unaenda wapi? Umevaa unaenda wapi eh? Manake nakujua kichwa chako kilivyokuwa kibovu. Kwani mama, wewe una wasiwasi gani? Unataka kujua naenda wapi alafu iweje? Mama, kama chakula tayari nimeshakuwekea pale mezani, nimepika. Mimi sio mtoto mdogo. Nikiwa huko kazini uniulizagi kwamba naenda wapi. Mama, mimi nina akili zangu timamu na kila ninachokifanya mimi nakielewa. Nisiende kukaa na marafiki zangu kwa sababu gani? Yaani kwa sababu mamangu wewe presha yako iko juu, hutaki niweze kutoka. Mbona hapo awali ulikuwa unikatazi kwenda kazini? Nimesikia maongezi yako wewe pamoja na rafiki yako, na ninajua kabisa kwamba yule bwana Tony anakwenda kuoa na aliniambia mimi, Lakini usiende ukavuruga mambo ya watu. Ameshaamua anamuoa yule msichana, muache amuoe yule msichana wakapate kuishi kwa amani. Wewe Mwenyezi Mungu atakupatia wa kwako, na kama utaki anaweza akakupa kijini kikakutesa, kwa sababu usikii. Wewe ni mtoto gani usiyesikia la mkuu? Usikie hata mzazi wako anapokuambia kitu. Na najua akili zako wana wewe. Hapa ni miguu unaenda kwa Bwana Tony. Sasa mama, kwa kuwa umesikia, mimi nifanyeje sasa? Nani amekwambia kwamba naenda kwa Bwana Tony? Ndo mwanaume pekee aliyoko huku duniani? Jamani, mimi natoka naenda kujipa furaha katika moyo wangu. Ya Bwana Tony nimeamua kuachana nayo, nimeyaweka pembeni. Wewe meza dawa zako, kula chakula, nenda kalale, kunywa maji mengi kalale, usinisubirie. Mimi nitarejea kwa wakati wangu. Hakuna chochote kitakachonipata na nitapata mwanaume zaidi ya huyo Bwana Tony. Nadhani nimemaliza. Kwa hiyo rafiki yako amekabidhiwa nyumba na wewe umeketi hapa. Mwambie na yeye akutafutie kazi. Huyo bwana anaonekana anagawa majumba kweli. Mwambie akutafutie kazi, uweze kupata kazi na sisi tuweze kuondokana na hizi shida za kulipa kodi. Jamani, tumechoka kulipa kodi. Malia, kazi unayoifanya kibaba kibaba kitajaa lini? Hebu angalia mwanaume mwenzako ameenda kufanya kazi na sasa amepatiwa na nyumba. Jamani, mabosi wengine utasema wameshushwa.
Unajua Merimela, wewe ni kama una mdudu kichwani. Sio wewe ulikuwa unamsema vibaya Raki? Sio wewe ulikuwa unasema kwamba Raki sijui anakaa kwa watu, analelewa, ana nini? Sasa hivi unataka na mimi nikatafute kazi eh? Unataka na mimi nikalelewe?
Sikujua mipango yake inaendaje jamani. Sasa mimi ningejuaje kama usingeniambia? Sasa hivi nimemwelewa. Katika haya maisha, tafuta mahali ambapo utakaa, una sehemu ambapo ya kuweza kusema hapa ni nyumbani kwangu, na nadhani rafiki yako amelifanya hilo. Sasa Malia, wewe unashindwa nini? Mnakaaga mnaongea kitu gani? Hayo ndio maswala ya kuongea. Una watoto, una mke. Hii pesa ambayo tunalipa kodi, ningeweza kupata hata mawigi mapya, ningeweza hata kula vizuri. Kila siku nafubaa kwa kula vibaya bwana.
Kweli wewe ni kiumbe cha ajabu. Kwa hiyo sasa hivi wewe umeshaanza kuchanganyikiwa na nyumba ya Raki. Wewe unajua wao makubaliano yao ni ya vipi? Dada yake Raki anakwenda kuolewa na Bwana Tony. Mimi nitatoa dada gani? Mimi nina dada. Merimela, wacha kung'ang'aniza mambo yasiyowezekana na wacha kufananisha maisha ya watu na maisha yetu. Najaribu kuwa na furaha kwa ajili ya watu wengine, sio kila kitu wewe ukipate. Rizika na kidogo ambacho uko nacho.
Vipi mume wangu, unaendeleaje? Umeamua kunitembelea leo dukani?
Salama mke wangu, sikuwa na kazi nyingi, nikasema ngoja nipite hapa nimuone mke wangu vitu anavyovifanya. Na pia nilikuwa na maongezi na wewe, nina kadi yako nimepatiwa ya harusi ya bosi wangu Tony. Anahitaji kuweza kutuona sote katika harusi yake, na anamuoa yule msichana ambaye nilikwambia anampenda sana, ambaye ulimuona kwenye msiba wa mama yake, ndiye msichana ambaye anamuoa.
Kiukweli ni jambo jema. Unajua watu wanapojumuika na kuwa wawili ni kitu kizuri. Sisi tunachotakiwa ni kumwombea tu baraka mume wangu, hakuna kitu kingine. Na asijali, tutahudhuria kwa sababu yeye ameshakuwa ni kama mmoja katika familia yetu. Kwa nini tusihudhurie? Sioni sababu hiyo. Ni lazima tuweze kuhudhuria ili kuweza kumtia moyo na pia kuweza kumwonyesha kwamba tuko pamoja.
Na isitoshe Mr. Tony ameniamini sana na amekuwa kama familia kwangu. Amekuwa kwa kweli akinishika mkono na kunielekeza mambo mengi sana. Ni tajiri mwenye upendo na anatamani kila mfanyakazi wake aweze kufanikiwa. Sio mbaguzi na anajitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kufanya kampuni inakuwa ni kama sehemu ya kwenda kufanya kazi. Yaani hata kama kuna changamoto mbili tatu, atajitahidi kuweza kuneutralize kila mtu akawa sawa. Ni bosi mzuri sana.